A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al'azu tam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo naenda sehemu ya tatu. Leo ni sehemu ya tatu ya dawa yetu inayoitwa Taghut. Nasema haya kwa sababu ni dawa ambayo inatibia tatizo la mashetani katika afya na mwili wa mwanadamu, ambayo Allah tabaraka wa taala anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu pindi utakapomfanya kuwa ni rafiki yako, wallahi maangamizi makubwa sana ya shetani yatakuwa kwako. Na hakuna shetani yoyote anaingia katika mwili wa mwanadamu akawa ni rafiki. Hakuna, hakuna. Atakuhadaa tu, atakuhadaa. Atakuhadaa kwa kukwambia nataka pete, atakuhadaa kwa kukwambia nataka chano, atakuhadaa kwa kukwambia nataka sijui mshurubati, atakuhadaa kwa kukwambia nataka mfarasi, sijui vitu gani. Lakini yote zote hizo ni hadaa za sheitani kwetu sisi, Kwa sababu aweze kututoa katika mstari na msingi wake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, wiki iliyopita niliishia kwenye dalili ya kumtambua. Tulikuwa tunazungumzia dalili 25 za kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa au amesibiwa na mashetani. Na hii haina maana ya kwamba eti mpaka upandishe mashetani mwilini mwako ndiyo ujitambue kwamba una mashetani, bali yupo mtu mwingine bila hata ya kupandisha hayo mashetani yenyewe na bado afya na mwili wake ukawa umeandamwa na mashetani katika hali za namna hiyo. Yani kuna kitu kipo ndani ya mwili wake ambacho kimebeba uhalisia wa ushetani, na hata mambo yake, mipango yake, vurugu zake ni sambamba, zinaendana na dhiki na mitihani ya kishetani katika hali za namna hiyo. Sasa leo nazungumzia dalili ya 14 ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na mashetani katika mwili wake. Kumbuka ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dam. Anasema hakika shetani anaweza kumuingia mwanadamu na kumtembea mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Sasa katika hali za namna hiyo, ili kuweza kurudisha ule weledi unaotakiwa, basi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, leo nakuja sehemu ya tatu ya dawa yetu inayoitwa Taghuti, ambayo ni hii. Kwa idhini yake tabaraka wa taala nitakuonyesha hii hapa na kwa namna gani inavyoweza kufanya kazi katika afya na mwili wako. Hii dawa, yani shetani hakai katika mwili wa mwanadamu. Wallahi amini Mungu katika hali ya namna hiyo. Na ni dawa ambayo imeelezwa na wana wazuoni, ambao nami nimeikusanya kwa package yake maalum namna ilivyo, ili iende ikawasaidie watu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mrejee mwanachuoni anaitwa Abdul Maliki, anasema Ahmad Abdul Maliki Az-Zaghabi, ambayo anaeleza haya kwa idhini yake tabaraka wa taala, na sisi kama wanafunzi tunayanukuu na kwenda kuwasaidia wengine na wengine ambao wasiojiweza katika hali ya namna hiyo. Dalili ya 14 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani katika afya na mwili wake. Tunasema baadhi zawjat, baadhi zawjat zawju. Asema dalili ya 14 hii ndio tunaanzia hapo, kwa sababu zingine hizo zilishatangulia katika clip iliyotangulia. Sasa dalili ya 14 ni mwanamke aliyopo katika ndoa kuwa na chuki kubwa sana kwa mumewe. Mwanamke aliyopo katika ndoa yake akajikuta ana chuki kubwa ya kumchukia mumewe.
Bila sababu za kimsingi. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba huyu mama yupo katika ndoa yake, lakini huyu mama anasumbuliwa na mashetani. Mashetani yameuteka mwili wake. Mashetani yameufunga mwili wake, minyororo ya kishetani ipo ndani ya mwili wake. Mishipa ya damu ile imejawa ushetani katika hali ya namna hiyo, kitendo ambacho inampelekea hata ndoa yake hawezi kuithamini, hata ndoa yake anaibughudhi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo dalili ya 14 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashetani ni mke kuwa anamchukia mumewe bila sababu za msingi. Na unaweza kukuta katika hali ya namna hiyo anafanya hivyo, si yani wewe mume hutakiwi kumpiga, hutakiwi kugombana naye, bali kuna tambua ya kwamba kuna kiumbe ndani yake kinachomfanya na kumsukumiza kwenda kufanya hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashetani, tunasema ru'yatu fil manami man yadribuhu wa yatawa'aduhu wa yasubbuhu wa yushammituhu. Anasema ni kulala usingizini ukaota katika usingizi wako huo ukaona kuna mtu anakupiga, edha na kupiga bakora, edha na kupiga mabao, edha anakufanya yani vyovyote, kipigo cha aina yoyote kile, ukiwa ndani ya usingizi wako. Hiyo ni dalili ya kutambulisha ya kwamba unasumbuliwa na mashetani katika afya na mwili wako. Lakini kitu kingine tunasema, anasema kuwa unaahidiwa huyo, yani huyo mtu kama sikukupiga basi kukuahidi, utaona wewe takufanyia kitu mbaya sana wewe, yani wala hata mwezi huu umalizi wewe, yani wewe, yani wewe, yani katika hali ya namna hiyo ndani ya usingizi wako ukawa unaona hali ya namna hiyo inakutokelezea, basi hilo pia ni tatizo katika afya na mwili wako. Lakini ukaona mtu anakutukana matusi mazito mazito usingizini, hiyo ni dalili mojawapo ambayo inakutambulisha ya kwamba unasumbuliwa na mashetani. Nafanya haraka sana, naambie tu pahala popote ulipo Sheikh Hamisi Suleimani, kwa hakika hayo unayozungumza ni mambo ambayo yananisumbua katika afya yangu, naomba na mimi unipatie fursa, nipe nafasi ili nipate kisomo kitukufu kutoka kwako kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wallahi sitakuwa dakhiliana, na ninachosubiri ni ile oda yako, ninachosubiri ni ile kauli yako tu. Naambie hivyo, naambie Sheikh Hamis Suleimani kwamba na mimi naitaka hiyo dawa ya taghuti, ninaweza kukufikishia popote pale ulipo. Tanzania yetu hii imekuwa kama kijiji katika hali za namna hiyo, popote pale unaweza kuifikisha huduma na ikaweza kufika. Lakini hata hivyo kunaweza kukatokea swali kwa walio nje ya Tanzania. Anaweza akasema sasa, Sheikh Hamis Suleimani, hawa Watanzania wenzako hapo ndani ya Tanzania unawafanyia ruqya hiyo, na sisi ambao hatupo Tanzania inakuwaje? Unatusaidiaje? Ni kweli ni swali jambo muhimu sana, ni kwamba ninaweza nikakusaidia huko ulipo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa sababu kwanza nitakusaidia kwa dua, kwa ruqya maalum, na umbali wangu mimi na wewe isiwe hoja maalum ya kusema kwamba sitoweza kukusaidia. Wallahi tallahi billahi, dua itaweza kufika na ikaweza kufanya maajabu yake kokote ulipo duniani. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia innamal a'malu binniyati, amali yoyote unayojielekeza kwa Mwenyezi Mungu inazingatiwa nia yako, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anachokichukua kwako ni nia. Nia yako ipoje? Nia yako ni ipi? Ile nia ndiyo inaenda kufanya kazi katika hali ya namna hiyo. Na wataalamu wanasema ania mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni hapa. Unanong'ona tu, unasema na Allah Tabaraka wa Taala, ndugu yangu yupo sehemu fulani, ndugu yangu bwana fulani bin fulani yupo sehemu fulani, anasumbuliwa na mashetani, mashetani yameathiri afya yake, mashetani yameathiri nguvu yake ya mwili, mashetani yameathiri maisha yake kwa ujumla, na kuomba Mwenyezi Mungu mponye maradhi yake. Sambamba na hivyo, tukakusafirishia na dawa yetu hii inaitwa Taghuti, na ikafika huko uliko, wallahi unaenda kupona kwa idhini yake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amini Mungu, hilo linawezekana. Lakini pia dalili ya 16 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, tunasema ru'yatu ahlami mutaqalliba, Min alhuzni wasururi, kuona ndoto usingizini zenye kubadilika badilika. Wakati mwingine ni ndoto za furaha zinakuja, unafurahika ukiwa usingizini, na wakati mwingine ndani ya usingizi huo huo unaota ni ndoto zenye kuhuzunisha katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na mashaitani, na haraka sana chukua jitihada za makusudi ili kuweza kuondosha hilo tatizo. Wallahi utaweza kuwa umeondosha shida nzito inasumbua katika afya na mwili wako kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama wanazuoni wanaendelea kuelezea na sisi tunawanukuu katika hali ya namna hiyo, kwa sababu tungependa kuwa tunaongea katika hali ya shahidi za aina mbalimbali, namna gani wakubwa, mabwana wakubwa wao wanasemaje katika hilo. Tunasema dalili ya 17 tunasema idha kana almas bisababi sihri fataraja arad as-sihr al-amma wa khassata allati dhakarnaha tahta anwani baadhi anwa'i sihr. Mwanachuoni huyu kaelezea, ama inawezekana mtu amepatwa mashetani kwa sababu ya chawi. Zimetengenezwa chawi, na pale zilipotengenezwa chawi kisha zilipoenda kuzikwa pale pale pakatoka mionzi ya kishetani sambamba na ushetani wenyewe, zikaenda kumfata yule mtu ambaye aliyetengenezewa chawi zile. Baada ya zile chawi kuwa zimeshatengenezwa, kwanza ziliazimiwa nini kinachotakiwa kwenda kufanyika kwa chawi zile, kisha zikakasimiwa kwa kisamu za aina mbalimbali, kwa maapizo ya aina mbalimbali. Na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala kasema katika Suratul Falaq, anasema wa min sharri nafathati fil uqadi, sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutoka na shari za nafathati fil uqadi, za upulizaji wa zile chawi. Kwa sababu kuna zile tama tama fulani, tam tama, yani atasemea pale, almradi ile mionzi iweze kusafiri na kwenda kumkuta yule mlengwa anayelengwa katika hali ya namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema ruqya maalum za kuweza faku sihr, za kuweza kwenda kuondosha machawi katika mwili wa mwanadamu zipo, na dua zipo popote pale ulipo Tanzania yetu hii, tunaweza kufikia na kuja kukufanyia ruqya na mgonjwa wako akapona. Edha wewe uje nyumbani, ofisini kwetu, tutaweza kufanya ruqya hiyo, au hata sisi kusafiri kuja hata huko mkoani ulipo, tutakuja kwa ajili ya kukufanyia ruqya maalum, na wallahi mgonjwa wako atapona. Ima upo nchi zilizopo za nje ya kwetu hapa Tanzania, basi tunaweza kukufanyia ruqya kwa hapa hapa tulipo, na ikaweza kukufaa, au hata sisi kusafiri na kuja huko, kama jambo litakuwa ni zito kabisa kabisa, mashetani yamebamba kweli kwa kweli, basi tutasema tunaweza kuja kusaidia huko ulipo kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba na kukupa dawa yetu bora kabisa inaitwa Taghuti kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunaweza kukusafirishia popote pale ulipo, na hii dawa ni dawa makini sana kwa ajili ya kuenda kuondosha maradhi yote ya kishetani yanayosumbua katika afya na mwili wa mwanadamu kwa huruma yake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwani, ndugu zangu, ama dalili nyingine, dalili ya 18 ya kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na mashetani katika afya na mwili wake, tunasema kuthratu nisyani, ni mwingi wa kusahau sahau sana, mwingi wa kusahau kweli kwa kweli, yani anasahau kweli kweli kabisa, yani mweleze jambo lako hapa sekunde hii, muda si mchache ashasahau. Wallahi nakwambia kijana wetu hata afundishwe vipi na mwalimu gani kwa kiwango gani, lakini mwisho wa siku akirudi nyumbani ni hamna kitu kichwani, ni 0.0. Sasa unashangaa hii hali inakuwaje? Huyu mtoto mbona namgharamikia gharama kubwa sana, lakini hakuna anachokielewa. Na hata mwalimu anajitahidi sana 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 kumfundisha kwa weledi uliokuwa ni mzuri, lakini bado mwanafunzi huyu haelewi. Ni kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwili wake kuna kitu kipo. Huyu mtoto tumfanyie ruqya, lakini sambamba na kumpatia dawa yetu bora hii inaitwa Taghut, itaenda kumsaidia kwa idhini yake na uweza wake muumba wa mbingu na ardhi. Wallahi amini Mungu, nimekuletea kitu bora tena ambacho kimeelezwa kitaalamu na wataalamu wa tiba za mimea, kimeelezwa kitaalamu na wataalamu wa tiba za sunna kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya 19 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, tunasema hubbul azla wal khila wal infirad bin nafs. Yani mtu huyu kwanza anapenda azla, peke yake peke yake, Anapenda umoja, upwekepweke, upeke yake peke yake, kujitenga, kujitenga, kukaa vichochoroni chochoroni, kukaa kwenye vijiwe jiwe chini ya mti peke yake, au kukaa chumbani peke yake. Unakuta masaa mawili matatu manne yupo kitandani tu amelala peke yake. Kama ni kuchatichati, kama ni kufanya nini, yani yuko peke yake peke yake hivyo, yani kuangalia angalia ma video, hatimaye anaenda kudondokea kwenye mavideo yasiyofaa na hatimaye huko kuanza kujichua na kujiharibu mwili wake. Haya ni mambo ambayo ni hatari sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Tambua huyu mtu ana kitu kipo ndani ya mwili wake. Kuna nguvu ya ziada ya kishetani ipo ndani ya mwili wake. Ama dalili ya 20 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi, matatizo ya mashetani katika afya na mwili wake, tunasema shuuru bilihbati wa adami muhawalati alkhuruj mimma huwa fi. Ni mtu kujihisi ihbati, yani kukosa ile hamu ya kufanya jambo, kukosa hamu ya kufanya jambo. Hata kama ukamwambia twende kazini, mimi leo mimi naona si mimi siendi kazini, sijisikii tu kwenda kazini, yani sijisikii tu, yani hizo ihbati za namna hiyo, sawa eh? Lakini pia hata umpe muhawala wa aina yoyote, mazungumzo au nasaha za namna gani inatakiwa tena tukafanye kazi bana, kwa sababu pale pako hivi na hivi, bado yeye hata mimi bana sijisikii kutoka. Hizo ni nguvu za kishetani ambazo zipo katika afya na mwili wake. Huyu mtu anatakiwa kusaidika kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya 21 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, dalili ya 21 ya kumtambua mtu ambaye anayesumbuliwa na mashaitani, mwanachuoni huyu anasema alamu fi fiqarati dhahr biduni sababu tibi. Anasema mtu huyu atakuwa na tatizo la maumivu katika fikari za kiuno chake. Anasema mifupa ya nyonga huku, atakuwa ni mtu wa mgongo, yani jamani, mimi mgongo huu mgongo sijui ni vipi, yani kiuno kusimama tu wenyewe, jamani, yani hivyo, yani ni mtu wa namna hiyo. Hata ukaaji wake lazima akae katika mazingira kimaumivu, jamani, yani inakuwa hali ni hatari wallahi, subhanallah. Yani utakayewaona wallahi mpaka utamuonea huruma, wallahi utamuonea huruma hali ya namna hiyo. Sasa shida yake hiyo ni shida ipo katika fiqarat dhahr, zile pingili za uti wa mgongo na zile mifupa ya nyonga, ambao ni maumivu yapo nje ya maradhi ya kibaiolojia, bali ni jishetani limekamatilia pale. Huyu mama au huyu baba unamkuta yupo katika hali za namna hiyo. Ukiliona hilo tatizo ni tatizo baya sana. Huo ni mwanzo tu, inawezekana ikaje kitu kingine na kingine na kingine. Kwa hiyo usisubiri mpaka matatizo ya sheheni katika mwili wako, bali haya tunazungumza iwe ni dalili tosha kwako, hata kama ikatokelezea moja au mbili. Wallahu, hata niambie Sheikh Hamis Suleimani, mimi naitaka hiyo dawa ya taghut, basi nitakupatia kwa ajili ya kwenda kuondosha shida zote katika afya na mwili wako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya 21 ya 22 tunasema mashi wa shakhsi naim la yash'uru illa ba'da mururi waqti tawil. Sema ni huyu mtu kulala usingizi ikisha akajiona ndani ya usingizi wake anatembea, akawa anatembea huku amelala, na pia siweze kujitambua kwamba alikuwa anatembea akiwa amelala, ila baada ya muda mrefu kutokelezea ndio kwani mimi natembea niko wapi? Mbona mimi niko nimelala? Katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya mashetani yanayokusumbua katika mwili wako. Chukua jitihada za maksudi. Ama dalili ya 23 tunasema tanqulul alamu fi al-ajza'i al-jismi min makani al-akhar min makani ila al-makani al-akhar, yani maumivu kuwa yanahamahama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, yani la yadumu laha hal, yanakuwa hayadumu katika hali moja. Hii ni dalili ya mashetani, na hasa mashetani ya kichawi, mashetani ya kutupiwa yanakuwa na hali ya namna hiyo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo jitambue, chukua tahadhari mapema, badilika, Acha mazoea. Waweza kukutana na matatizo mazito ambayo ungeweza kuyatatua tu bila shida ya aina yote, lakini kwa sababu umeyalimbikiza na hatimaye imekuwa ni shida kwako. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema tunawasomea watu dua maalum, tunawasomea, tunawaombea watu ruqya maalum kwa ajili ya kuwaondoshea matatizo katika afya na miili yao kwa sababu ya mashetani ya aina mbalimbali yanayosumbua katika afya zao, na hata hivyo kuwapatia dawa bora ambayo inaitwa Taghuti, ambapo dawa hii nitakupatia bila shida ya aina yoyote kulingana na tatizo la mashetani namna gani kwako lilivyo, aidha uipate moja au mbili au tatu kulingana na tatizo lako lilivyo, au kulingana na hadithi yako utakayonipa nitakupangia kwamba pata taghuti mbili, pata taghuti nne, hivyo iwe katika hali ya mpango wa kidozi kulingana na tatizo lako linavyokusumbua. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, wallahi naamini tunaenda kujenga afya zetu na kuondosha adui zetu wanatusumbua ndani ya miili yetu. Ndugu zanguni, ama dalili ya 24 tunasema khuruju zubadi min fammi almasra'i athna as-sar'i wa yabas jisma. Nasema ni mtu aliyepatwa na mashetani kuwa anatokwa na mapovu humu, kuwa ni mwingi wa mapovu mapovu humu pembezoni humu. Wapo ambao wanatokwa na mapovu wakiwa wamepandisha na mashetani hayo, amepandisha mashetani, unakuta madenda yanamtoka humu pembezoni, na mtu mwingine paka mapovu yanatiririka humu, yanamtoka mapovu humu. Hiyo ni kweli kabisa, huyo amepatwa na mashetani na shetani limeshajaa kabisa katika mwili wake. Lakini yupo mtu mwingine si hajapandisha mashetani, yupo katika hali tu ya kawaida, lakini uongeaji, kila anavyoongea, jaribu tu kuchunguza rafiki zako, ndugu zako, anapoongea utamkuta humu ni mapovu yamejaa humu. Unajua bana ilikuwa katika ile story, sasa mbona kwa matemate imejaa humu pembezoni, mipovu povu. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambulisha huyu ana mashetani. Ni dalili ya mashetani hiyo. Mtu wa kawaida anakuwa ni mkavu kama hivi Sheikh Hamis Suleimani, ya salam, mashallah. Katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili ya 25 tunasema dhuhuru buqa zarqai fi ba'd ajza'i jismi binisbati almar'ati allati biha ashiq. Tunasema ni kudhihirikiwa na kialama, kialama kinachodhihiri katika mwili wako ambacho kisichokuwa cha kawaida. Mathalan mimi ni mweusi, mashallah rangi yangu ni nyeusi hii, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini kisha ikaja kutokelezea labda kwenye mkono wangu hapa nikakuta kama kijibarango fulani hivi kipo hapa kwenye mkono wangu, halafu labda chenye rangi kama hii mfuniko wa chupa yangu hii kipo hapa. Sasa unashangaa hii alama ya nini tena hii? Hiyo ni alama ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na mashetani. Chukua tahadhari mapema, chukua jitihada za makusudi kuweza kuliondosha hili. Na si kuondosha tu hili, bali katika mwili wako na afya yako yote katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo itakufanya uweze kuepukana na shida zako zinazokusumbua kwa utukufu wake subhanahu subhanahu. Ikhwan, ndugu zangu, yapo mambo mengi sana ningeweza kuongelea kuhusiana na mashetani, lakini itoshe tu kwa hii sehemu ya tatu na hata ile sehemu ya pili na ile sehemu ya kwanza ikutoshe kabisa kujua kwamba mashetani kwetu sisi ni maadui na tuwafanye kuwa ni maadui zetu. Ndio maana Allah akasema inna shaitana lakum aduu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Alhamdulillah, mimi wa kwanza nimeanza kuonyesha nia ya kwamba shetani kwetu sisi ni adui. Wewe unasubiri nini? Inshallah, niambie tu pahala popote ulipo. Kwanza ni kukaribisha ofisini kwetu, tunafanya dua, tunafanya maombi maalum kuwaombea wale wote wenye kusumbuliwa na mashetani. Hilo la kwanza litambue. Kwa Sheikh Hamis Suleimani tunafanya dua kwa ajili ya kuombea wale wanaosumbuliwa na mashetani na hatimaye kuwaondosha mashetani, kuwaondosha mashetani kabisa. Tunafanya hivyo, tunaondosha mashetani katika mwili wa mwanadamu. Cha pili, tambua ya kwamba kisomo chetu cha ruqya au dua, maombi ya dua tunaweza kumfanyia mtu yoyote pahala popote alipo huko nyumbani kwake. Aidha sisi atuite kwa mwaliko maalum, twende kwake na tukamfanyie hilo jambo na kumwacha mgonjwa wake akiwa salama, ima tuweze kuifanya huko sisi tulipo na yeye kule alipo, kwa sababu hiyo yote inawezekana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, anasema hakika amali zote zinakubalika kulingana na nia yako unavyoikusudia. Kwa Na nia mahalluha fil qalbi, hapa utakaponong'ona kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataipokea kama jinsi ulivyoinong'ona. Kingine cha mwisho cha kumalizia niseme dawa yetu hii ya Taghut inaweza ikafika pahala popote ulipo katika daula yako, katika nchi yako. Kama ni hapa Tanzania inaweza ikafika pahala popote, mkoa wowote ule tunasafirisha. Lakini pia upo nchi za nje tunaweza kukufikishia popote pale ulipo. Almuhimu ni mimi nikusubirie wewe sasa oda yako. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, ndugu yako na mimi ni muhanga wa matatizo ya mashetani, wallahi tallahi nipo tayari kukusaidia. Niambie tu mwanangu Sheikh Hamisi, mwanangu kaka yangu Sheikh Hamisi, baba yangu Sheikh Hamisi, naomba na mimi nipate hiyo dawa ya taghuti, naomba nipate dua maalum kwa ajili ya kuondoshwa mashetani katika mwili wangu. Wallahi wala hata usisumbuke, usije ukamwacha Mungu wako hata mara moja. Hakika mashetani yanaondoka kwa idhini yake na huruma yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, nikuache sasa ubaki wa tafakari kwa hayo niliyokueleza na uweze kuchukua hatua. Niseme amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.